Siku hii ya leo ni mahususi kwa ajili ya kuwaenzi mama zetu, mama lishe kutoka kata 41 za jimbo la Dodoma mjini, ambapo hivi sasa tuna kampeni ya nishati safi kuepuka uchafuzi wa mazingira na ukataji wa miti. Hivyo sisi kama jimbo la Dodoma mjini tumeamua tuanze kama sehemu ya watu pia kuunga mkono kampeni ya serikali ya nishati safi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwataka wananchi kutumia nishati mbadala ambayo haitaathiri mazingira yetu. Kwa hiyo leo nipo hapa kwa ajili ya kukabidhi majiko ya kutumia gesi kwa mamalishe 205 wa jimbo la Dodoma mjini ambao tutawakabidhi, na ni sehemu ya mchango wangu kwao kuenzi kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kujitafutia kipato kwa uhalali. Na mimi mnajua hii sio mara ya kwanza, nilishafanya kipindi fulani hapa katikati, pia tuligawa majiko haya na nitaendelea kuyafanya hivyo kuwagusa kina mama wengi zaidi. Kwa hiyo nimefurahi sana kujumuika nanyi siku ya leo. Naamini majiko haya ya nishati safi yatakwenda kutoa mchango mkubwa kwenye kutunza mazingira, lakini vile vile na kufanya nishati hii safi ianze kueleweka na kutumiwa na watu wengi zaidi. Sambamba na hiyo, waheshimiwa madiwani ambao mpo hapa, naomba nirudie tena, hivi sasa tuna changamoto kubwa sana. Najua vijana wetu wengi wanakamatwa na maliasili, wananyang'anywa pikipiki, wananyang'anywa na baskeli kwa kupakiza mikaa ambayo ni kinyume na sheria inavyoelekeza utunzaji wa mazingira. Naomba nichukue fursa hii kuwaomba waheshimiwa madiwani ambao mmekuwa mkizipata kesi hizi kwa wingi na wananchi wote ambao mnasikia hapa, mimi natamani wananchi wa Dodoma wasiendelee kupata changamoto hii ya kukamatwa na maliasili, na sisi tuwe watu wa kwanza wa kuhakikisha pia tunatii sheria kwa kufuata utaratibu. Sasa mkakati wangu ni kama ufuatao, na nilishalisema, naomba nirudie tena. Natamani kuunga mkono vikundi vya kina mama, vikundi vya kina baba, vikundi vya vijana ambao wapo tayari kukaa kwenye vikundi ili tuwasaidie kutafuta mashine za kutengeneza mkaa, ambazo mashine hizi unakusanya uchafu kwa maana ya makaratasi, miti, ukikusanya kwa moja unatengeneza kitu kinaitwa briquette, na huo ndo ni mkaa ambao unaweza ukawaka mpaka zaidi ya masaa 8. Hiyo itakuwa ni sehemu rahisi ya wao kuongeza kipato na kuachana na kufukuzana na maliasili ambao kila siku imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wote tuendelee kuhamasisha watu wetu. Mashine zile zinauzwa pale Temdo Arusha, na mimi nilikwenda kuziangalia. Mimi kama mbunge niko tayari kuwafadhili wananchi wangu wakawa na zile mashine wakatengeneza mkaa badala ya leo kukata miti na kuhangaika sana maliasili huko barabarani. Nazo kesi nyingi hivi sasa na simu nyingi, baskeli zimenyang'anywa, pikipiki zimenyang'anywa, lakini kwa sababu tunakata miti na ni kinyume cha sheria. Mimi nisingependa ninyi muingie katika utaratibu huo. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani pamoja na wananchi wote mnaonisikia, tuifuate njia hiyo.
Tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana katika kutumia mkaa. Ni changamoto kubwa sana, mkaa ulikuwa unapatikana kwa shida sana. Sasa hivi tunashukuru kwa kweli, tunashukuru sana, Mungu amjalie.
Napenda nimshukuru Mheshimiwa mbunge wangu Mavunde kwa wazo hili alilolipata kutujali sisi mamalishe na kutupatia haya majiko. Haya majiko ni msaada sana kwa sisi mamalishe, yatatusaidia kwenye kazi ndogo ndogo, kwa mfano kuchemsha chai haraka, kuchemsha maziwa haraka, hata kusonga ugali wa mteja haraka. Anaweza akaja mteja haraka haraka anahitaji ugali na ugali umeisha. Nikiwa na jiko kama hili nilopata, ni haraka sana naweza kumhudumia mteja wangu na nikajikuta nimefanikisha hata malengo yangu.